Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya ibada ya ndoa, na jana na juzi tumekuwa tukiwazungumzia ni wapi waume bora wa kuoa na ni wapi wake bora wa kuolewa. Lakini pamoja na kuchagua waume walio bora na kuchagua wake walio bora, wakati mwingine bado matatizo katika ndoa yanakuwepo. Ona mtu ameolewa na shekhe, mtu ameoa mwanamke mashallah mashallah, lakini bado matatizo yapo katika ndoa. Unajiuliza maswali. Saa ingine mtu anakwambia mimi nimeolewa na shekhe, mimi nimeolewa na mtu hatoki msikitini, mimi nimeolewa na mwanamke yuko hivi yuko hivi, aswali mpaka tahajudi na witri, lakini bado matatizo mimi na yeye tunayo. Sasa unajiuliza maswali kwamba je, tatizo ni nini? Yako mambo mengi sana ambao wachambuzi wa mambo wanayachambua kuona kwamba kwa nini hizi ndoa za sasa zimekuwa hazina furaha na amani. Wana wachuoni wakichambua, wana saikolojia wakichambua, watu mbalimbali wakichambua, kwa sababu hii imekuwa ni crisis kubwa mno katika dunia. Kila kabila, kila nchi, kila mahali ukienda, mazungumzo yaliyokuwa mazito ni kuhusu ndoa. Watu hawana amani katika ndoa zao. Nini msingi wa mambo haya? Kwa nini wazee wetu, mababu zetu, mabibi zetu, baba zetu na mama zetu waliishi kwa amani na salama? Leo kwa nini sisi tuwe hatuko hivyo? Ziko sababu nyingi sana zilizotajwa. Mimi nitajaribu kuzitaja zile muhimu na zile ambazo tutaona tunaweza tukasaidiana katika kukumbushana. Sababu kubwa ya kwanza ni kuachwa msingi mkubwa wa ndoa ambao ni ndoa ni ibada. Wakati mwanadamu atakapoichukua ndoa akaifanya kwamba ndoa ni ibada, yako mambo mengi sana ambayo yatamwepuka. Kwa nini? Kwa sababu ibada yoyote yataka maandalizi kabla, yataka utulivu katika kuifanya. Nitatoa mifano. Wataka kuswali, lazima uhakikishe kutoka chooni uko tohara, lazima uhakikishe umetawadha, una udhu, lazima uhakikishe umevaa nguo ambayo inaruhusiwa kuswali, lazima uhakikishe mahali unaposwali pako safi. Haya ni maandalizi ya mtu kwenda katika swala. Na unapokuwa ndani ya swala lazima uwe na khushui na utulivu na unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda katika ibada ya saumu, lazima uhakikishe maneno machafu, mambo mabaya, matusi, kusengenya, vyote umeviepuka. Uache kula, uache kunywa, uache matamanio ya nafsi zako, ndio saumu yako itakuwa sahihi. Lazima utie nia. Kwa hiyo yote haya unaandaa kabla na unapokuwa katika ibada ya saumu. Hali kadhalika hija, hali kadhalika sadaka na zaka na mengineyo. Lakini sisi kwa bahati mbaya ndoa hatukuifanya kama ibada, tukaichukua ndoa kama sehemu ya kumaliza matamanio yetu na starehe zetu. Hapa ndipo palipoanza matatizo. Wale wazee wetu waliokuwa salama waliichukua ndoa kama sehemu ya ibada. Ukitizama leo wazee wetu waliishi masikini katika nyumba za kimasikini, katika hali ya dhaifu, lakini kwa furaha kubwa sana. Wao walikula ugali na chumvi na papa na wakakinai na wakawa na amani katika majumba yao. Wakatulea sisi katika njia nzuri sana. Leo sisi tunakula mabaga, tunakula na ma KFC, tunakula na mapiza, tunakula na machipsi, mameza makubwa makubwa, vitanda vya 6 kwa 6, hatuna furaha. Ni kwa sababu tunakosea kuingia katika ndoa kutoka kwenye kuchaguana. Hatuchaguani kama tuenda kwenye ibada mpaka kwenye kuishi. Mtu anachagua mke kwa sababu ni beautiful, ni mweupe, ni mrefu, ni tall, ana figure 8. Mtu anachagua mwanamume kwa sababu ni handsome, kwa sababu ana gari, kwa sababu ana nyumba. Ni wangapi wameolewa katika majumba ambayo mavyakula yamejaa mafrijini na mastoo, lakini nyumba zimewashinda wakatoka kwa madirishani? Ni wangapi waliooa wanawake wazuri warembo, lakini wanashindwa kukaa ndani ya nyumba zao? Wakitoka kazini waenda maskani kwanza, wakapiga stori mpaka 5 za usiku, ili wakiji nyumbani wapate kulala. Yule beautiful wakamwacha, wakenda wakakaa maskani. Yote haya ni kwa sababu tumeacha msingi mkubwa wa kuibeba ndoa kama ibada. Na hivi ndivyo tulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuchukue maisha ya nyumbani kama ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nas, enyi watu, enyi wanadamu. Hapa tumetajwa wote, sio Waislamu peke yake na waumini wote, watu wote. Allah asema taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni sana Mola wenu aliyewaumba katika nafsi moja. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe kafiri, uwe vyovyote, wewe umetokana na Adam. Kwa hiyo mche Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba sote kutokana na baba yetu Adam alayhi salam. Allah asema wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah anasema na yeye ndio aliyetuumbia wake, na yeye ndio aliyetujalia katika kuishi na wake zetu kukapatikana wanaume na wanawake, kukazaliwa watu, dunia ikajaa hii. Kisha Allah akarudia tena kutuambia wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, tumche sana Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hichi kizazi chetu kinachozungumzwa hapa. Ndoa ndio kizazi kinachozungumzwa. Kwa hiyo Allah anatuambia kumcha yeye mwanzo wa aya na kumcha yeye chini katika aya. Usia mkubwa katika maisha ya familia, maisha ya ndoa ni kutanguliza kumcha Allah. Mwanamume ukimcha Allah utaishi na mkeo kwa vizuri, utaogopa hili ni dhima, utaona kesho nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utahofu juu ya watoto wako, utahofu juu ya familia yako. Hali kadhalika mwanamke ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala utaogopa juu ya huyu ni mume wangu, natakiwa nimtekelezee majukumu haya, natakiwa nimheshimu, hawa ni watoto wangu, nina wajibu wa kuangalia. Usipokuwa na takwa ukaichukua ndoa ni dini, utaishi katika sampuli unazozijua mwenyewe. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuzifanya ndoa zetu kuwa ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe furaha, amani na utulivu katika ndoa zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.